Hey yo, what's up people? It's your boy Kimanzi. Kimanzi 00, na kama tulivyoahidi mwaka huu itakuwa tunawaletea vijana machachari, itakuwa tunawaletea talent za nyumbani ili tuweze kuzijua, tuweze kujua wameanzaje na wameingiaje katika hizo talanta, na pia tuweze kujua challenge wanazozipitia ni gani, na pia tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na talenti zetu. Jioni ya leo tuko hapa Tea ya Wendo Gardens, ambapo hapa unaweza patembelea na mke wako, mtu wako, dadako, ndugu, jamaa, au pia ukipenda unaweza kuja kufanya event yako moja maridadi zaidi hapa at Tea Wendo Garden. Tuko na msanii wetu jioni ya leo tuweze kumjua. Mambo vipi?
Mambo yangu iko sete, iko sete kabisa.
Tungependa kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimanzi, kipenda sana ndo niita Kimanzi Comedian.
Kimanzi Comedian.
Asante sana.
Ni kipi ambacho kufanya ukaingia katika comedy?
Katika chenye kililifanya nilionanga hawa legends ama tuseme hawa macomedian wako juu like yeye. Alinifurahia sana wakati nilikuwa shule pale, wakati nilikuwa anacheza zile nini zake no kinyamai. So hiyo kitu ilinifanya nikuwe direct sana. Ama nikuwe sasa ni kama ananifutia. Hiyo kitu ikaingia kwanza. Juu maana ikaanza kutokea. Yeah.
Labda tungependa kukujua zaidi kwa sasa, tukujua unatokea wapi, tukujua umesomea wapi na labda umefikia hapo kwa masomo. Tuanze na unatoka wapi nyumbani?
Okay, nyumbani nimetoka pande za Kase, hiyo ni Mwingi North. Naitwa Kimanzi Kalunda pale Itinda na hapo Nguku hivyo. So kusoma nayo nimesomea shule mingi sana cause nimepitia challenge mingi sana katika wazazi wangu wakuwa na ile uwezo. So nimesomea Kiomo Primary, nimesomea Vita Primary, kuna Kavita Primary na kuna pia Siumuki Primary ambayo iko pale Mwingi North.
Labda ni challenge gani ambazo zimeweza kufanya ukasoma shule nyingi kiasi hicho?
Okay, challenge zenye zili mamu aliniacha nikiwa tu kamtoi kidogo, so nimelelewa na babu yangu. Kulelewa na babu yangu saa ikanibidi nikuwe sasa napitia machallenge mingi sana, hakuwa na school fees, nikisoma soma pale nafukuzwa. Okay, my aunt mmoja ananichukua, akinichukua sasa naenda nasoma soma na drop tena, naenda, ilibidi hadi ni drop shule, mi nikajitafutia haki yangu.
Kweli, pole kwa hiyo. Labda umefikia kiwango gani kwa shule, kwa sababu umeongelea primary peke yake, labda high school ukaenda college labda?
Okay, sijafanikiwa kufika pale high school, even na college, even na course, but nilidropia class 7 2016. Kutoka pale nikaanza kufanya hustle. Like sasa wenye wananijua sana hapa sokoni Mwingi, nimefanya ngune no kubeba magunia huko, kuuza kitunguu, kuuza waru, yani live, yani nilikuwa nikafika kiwango nikafikiria nijitoe uhai, lakini yote ikapita. That's why sasa niko hapa.
Labda umeongelea kwamba hujaenda umeishia darasa la saba, labda ni kipi ambacho kilifikia wewe kuachia class 7?
Okay, ni lack of fee. Cause sikuwa na ile fee. So wakati na pia sikuwa na birth certificate. Unajua siku hizi ukiwa grade 7 lazima sasa ukuwe na birth certificate. So hiyo muda. So from 2016 sikuwa nayo. Ingefanya niende class 8. So nikaona yale mashida sana, mimi nikadropia mahali pale. So nikaona nikitoka mimi at least nitajikaza kimaisha ili niweze kuinua life yangu.
Na tumeangalia tukaona kwamba tuliweza kuona katika Mwingi Stars Show na uliweza kuperform vizuri ukafurahisha mpaka mheshimiwa ukaweza kudance naye. Labda utuelezee kwa nini umeamua kufanya comedy aina hii. Kabla najua tunafanya hivi alafu tutaweza kuchange kwa katika muonekano huu. Lakini kabla tuchange katika muonekano huu tungependa kujua ni kwa nini unaweza kufanya comedy ya muonekano huu.
Okay. Hiyo kitu nilifutianga sana. Like kuna wimbo ya Kativoi ameimba izini sindu izini siakwa. So kuna watu walikuwa pale wakifaa vile tulikuwa tunafaa. Hiyo kitu kanifutia sana. So hiyo kitu ilifanya kurecycle ikakuja kwa mind yangu. Nikaona nikienda hivi hiyo kitu nita hate na itakuwa fiti sana. So ndo maana yake sasa nilidress hivyo, na hata wewe wenyewe uliona na ukaona hiyo kitu ilikuwa site kabisa. Nilijikaza sana na kula sukuma mingi wiki ili nisukume hii ma weeks bana, zimekuwa too short.
Labda tungependa kujua ni hizi comedy zako unazitungaje? How do you write your jokes? Ama njia yako ya jokes ni gani labda?
Okay, as in vile tu naweza kuwa nawe pale nikitembea vile, lazima kuwa na master watu. Mtu anaweza ongea kitu alafu akiongea kitu u master na uweke kwa akili yako. Tuseme.
Sasa umetoka hapo umeenda nai, umepatana na mtu comedian na huko. Unajua tu huyo mtu anaongea kitu yake, so akiongea ile kitu lazima ukue ukramu ile kitu. So uwe kwa mind hapo umeimba ka kitu. Hata hao wanaimbanga nyimbo zao. Huyo mtu anaenda anaimba material huyu, anaimba yule mwingine, anashikanisha inakuwa wimbo. So nami nakuanga tu vile natazama kitu, tuseme si mtu ako area, ni mtu ako far. So ukienda kule like hiyo content nilienda Bungoma, so nikapatana na bajamaa na huko, nilikuwa natembea tu nikichapa mtaa, nikapatana na bajamaa huko, sasa wamefaa hivyo tu exactly. Nikasema na mimi nitafaa, nita try my best, nikaona vile itakuwa. Alitry lakini nilihate, so iko sawa.
Ah, hiyo ni vizuri. Labda tungependa pia kujua kiundani zaidi hizi content zako unaziwekaga wapi ama tunaweza zipata wapi?
Hizi coded zangu niko pale YouTube, Ukite Pastor. Ukisearch tu Ukite Pastor utanipata pale.
Ukite Pastor. Yeah. Ina maana gani kwa kaza huyo Ukite Pastor? Tuweze kujua.
Hiyo kitu nilianzisha kama spread of the word. Yaani nilikuwa nahubiri sana even huko nikiuza, nimefikiria mahali imetoka, nikaona kwanza heri kukaa kwa Mungu. So wakati nilianza kuanza kucoded hizi my coded zangu, nikasema first ni God. So nika save hiyo name Ukite Pastor. Sasa ikaanza na pale pale juu manake even the worker kando na hii hizi content nafanyangia huduma hizo tu kuhubiri hiyo neno la Mungu.
Labda una content ngapi so far? Ni content ngapi ambazo uko nazo so far?
Okay, so far coded zenye niko nazo ni mob. Ni mob, like ukienda pale YouTube, pale TikTok, Kimanzi Comedian, utazipata ni mingi, ni kibao ziwezi hesabu.
Na labda tungependa kuongelea content yako ambayo umeweza kuweka latest.
Okay, latest yenye nimeheka latest ni coded yenye nilicheza, nili act ni about marriage.
Ni
Umekuja sasa hivi nao umeapproach dem, amekuwa sasa demu yako, kuna dem na chali, so mnapeana muda, nipe muda fulani, tutawana muda fulani. Hiyo muda ikifika sasa bado mnabishana pale, kupigana, kugorofishana. Haya basi inaenda mpaka unamwendea kwao. Mkienda basi mkifika kwenu pale, sijui ni machetani ama nini, ama nisiseme chetani, wacha hiyo kitu iniondoke. Sasa kitu tu inaingilia mahali pale, mnakuja kukosana. Anarudi kwao kumwendea, unapata nao wazazi wamejamu ka na dem pale akienda anachukua mwingine, na pale ukienda unabebeleza kitu inashindikana pale, na unachukua mwingine. So hiyo ni kitu nimeachilia hivi latest na iko sawa. Ukienda pale YouTube utanipata pale.
Okay, labda tungependa kwa ulipokuwa unaanza ku story hapa umesema kwamba ulipenda akina Kayeye wanavyoigiza. Labda umeweza kufanya collab na wasanii wengine kama akina Kayeye ama labda unapangia kufanya na wasanii kama wale?
Okay, nimekuwa sana nikichukua namba zao na nikiomba sana pia kufast. Nimelala kwa mlima mimi. Nikifasti sana hiyo kitu iweze kuingiana. Nikachukua namba za Kayeye nazo au makamediani wengine kina Shell mwenye tulikuwa naye pale ana change ile nini zile vitabu zinakuwa sungura. Ujamaa yani najaribianga sana vile tunaweza karibiana yeye tupige coded na ili kitu ikuje sawa.
Umeongelea Kayeye. Labda ningependa kwa sababu Kayeye ni mmoja wa rafiki yangu. Ningependa uangalie kamera ile na uweze kumwomba mfanye kolabo ili video ikimfikia aweze kutupa nafasi pia mimi niweze kufika pale nishuhudie kolabo yenu.
Oza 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 Kayeye, mahali ulipo rafiki yangu, na kuomba sana even if we hatujawahi meet even a single day, na kuwa mahali ulipo, hii video ikiweza kukufikia, na kuomba tu tafadhali Mungu tu atusaidie na tupatane my friend, tupige kodedi moja. Kuna kodedi yako inanifurahishianga sana like hiyo umesema no kinyamai, hiyo kitu inanifanyanga smart sana na ulitoa kitu smart. So kusema ukweli, wewe ndio ulifanya mimi nianzie coded. Ni vile tunaweza sema ulizaa kwanza. So mi ni mtoto wako, kwa hivyo usiniachilie tafadhali. Kayeye mahali ulipo, tafutane sana tufanye coded moja na nitafurahia pia, Mungu atakubariki.
Basi mpenzi msikilizaji, mtazamaji, hiyo ni message kwa Bwana Kayeye akiweza kumwomba afanye kolabo. Kayeye, popote ulipo, tunakuomba sana uweze kumpa kijana kolabo, kijana mmoja ambaye ni humble sana kutoka Mwingi Kusini, ile ambao ni Mwingi North, hapa Mwingi Town pia yupo na pia yuko pale Nairobi anapiga hustle, tuweze kumfikia, tuweze kufanya kolabo, labda tuweze kuendelea katika hii talent yako. Labda ni challenge gani ambazo unazipitia katika kufanya hizi content zako?
Okay, katika challenge zenye mtu pitianga ama mimi sasa naongelea about mimi. Unaenda pale like kuna kamoja ilikuwa na act pale YouTube. Uko pale sokoni. So unaenda kununua kitu. Unajua pale lazima huyu mtu aonekane kwa kamera na ukidai sasa aonekane kwa kamera lazima sasa umlipe kwanza. So ulipe huyu mwenye kushikilia ile simu, ulipe huyu mwenye nyanya, ulipe hao watu wanaonekana mahali pale. Sasa na una pesa na hiyo kitu nataka ifane. So hizo ni challenge zingine unapata pale. Tena unamwomba mtu mfanye collab ama kufanye tu collab moja. So anasema lazima umlipe na pesa hakuna. Yeah.
Labda unatumia mbinu gani katika kupick hizi challenge? How do you cope with the situation?
Okay, Natumianga tu simu, ile simu yangu. Cause sijafika kiwango hata cha kununua, na naomba sana Mungu anisaidie ili niweze kupata pesa niweze kununua kamera. So na hiyo simu yangu tu inakaa tu vile, napiga simu, napiga ile, nachukua ile video, then inakuwa tu poa smart juu ni kuanzishia.
Labda tukiangalia kwamba wewe ni mpambanaji pia, umeongelea hustle uliposema ulimaliza class 7. Tungependa kwanza tuongelee hustle ambayo unayofanya sasa hii ni gani?
Okay, kutoka hiyo time in drop, then nikaanza kuhubiri tu, kuhubiri. So nafanyanga pia huduma, naenda Bungoma, Nairobi, Garissa na huko Moyale Wajir pia nimefika huko pia, kuspread the word of God ili hiyo talent pia nayo isiishe. So lazima ikuwe tu iko hai pia.
Na labda una balance aje uhubiri ambayo ndo kazi ambayo unafanya na comedy, labda una balance aje?
Okay, wanga na balance hivi. Tuseme like ni wakati niko na time, wakati siko kwa safari, niko idle hiyo time sasa siko mahali pengine. So napiga coded. Aya, wakati sasa niko na hiyo sasa hiyo dumi imefika na mtu ananihitaji fulani. Lazima kwanza hii i drop kwanza, hiyo ingine ikuwe high, iko juu. Niende hiyo nimalize, then nikikuja nikipanda verse tena nafanya coded yangu. Yeah.
Kwanza ningependa niseme kwamba ule mwonekano wako ambao uoga unaovaa ni mzuri sana. Kwa hiyo ningependa tu tugusie kitu kimoja ambacho ni cha mwisho, halafu uenze kwenda kutubadilishia mavazi ili tuendelee interview yetu, ili tuweze kuwa na part 2 ambayo tutakuwa na mwonekano wako ule wa comedy. Labda tukimalizia, ningependa unipe story ya jinsi kulivyokuwa Mwingi Stars.
Mwingi Stars kulikuwa sete kabisa na kulikuwa smart. Ai, kulikuwa kuna kama mama ya mtu. Hiyo kitu bedha ilichapa vizuri. Like hiyo siku sikulala, nililala na viatu bana. Hai. Hiyo kitu ilikuwa poa. Na kuambia tu leaders na mheshimiwa MP Muliongi alinifurahisha. Mimi tangu nizaliwe sijui hata salimia mheshimiwa. Na hiyo ni neema. So our MP Muliongi mahali ulipo, shika tano zangu. Sawa, hiyo ingine nitakwambia later tukimeet.
Labda niliona mkiwa watatu, wenzako wako wapi?
Oh, wenzangu bado kuna mmoja anasomanga. Huyo mwingine ako job mahali.
Mmoja anasoma wapi?
Mmoja anasoma pale Chuso.
Chuso wapi?
Kuna college iko, kuna nini course iko hapa pale hivyo training pale. Huyo mwingine anakuanga tu Azud hapa Mwingi. Yeah.
Sasa okay, najua umefurahia kwamba ulisalimia mheshimiwa, lakini pia nataka kujua mlikuwa mmepanga kufanya nini hiyo siku na mlifanya nini? Kuna ile comedy mlikuwa mmepanga hiyo siku.
Oh.
Mlifanya nini hapo kwa stage? Kuna venye niliona kulichangamka.
Okay. Vile ilikuanga ilikuwa kwanza kufurahisha wananchi na kuoneshana our talent. Na tulikuwa seriously pale. Na pia kuoneshana our MP kana kwamba tunakuanga haja naye sana. Pia naye alifeel good. Wanayouth waki act talent zao. So ile fashion tulikuwa nayo ilikuwa ya kustua. Ilikuwa ya kustua haswa by the way. Na hakuna wengine walikuwa wamevalia kama sisi.
Juu ni kitu ilikuwa kwanza tuliplani, nikakaa chini kwanza nikaiplani, then nikaambia watu wangu. Then nikawaambia sasa tutakuwa hivi na hivi na hivi, na hiyo kitu kigonga hivyo, pia lazima ifane. So hiyo ni kitu kwanza tulikaa, tukaidesign, then tukaiweka kwa mind, ile tukadress sasa, ikawa tu vile. Yeah.
Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, huyo ni Kimanzi Comedian ambaye ni very talented hapa Mwingi ya Kati na Mwingi ya Kusini. Tungependa tuweze kukuletea part 2 ya interview hii akiwa amebadilisha.